Kwa kweli mimba inanichosha. Ni mwanaume hata sijui yuko wapi. Oh! Ah, hii mimba itanipa wazimu mimi. Ila nimemisi huyu mwanaume. Ah, nimemisi harufu yake ya kikwapa. Ila hata sijui ni mimba hii. Mama kwanza hata nilikuwa simisi. Ah, ila nimechoka. Ataniambia tu alikuwa unaenda. Ataniambia tu. Uniache mimi hapa nyumbani nikae mwenyewe ninuse harufu ya choo tu nini? Nakwambia akirudi ni naye, nitamvaa. Subiri. Akifika tu ni naye. Na mgoja hapa pata stoki. We subiri.
Ah, mama watoto.
Ai, kaa hapo.
Mama watoto eh.
Niambie.
Mama watoto.
Ah, bana nao unaniumiza mwenzako.
Samahani. Ah, mwani yetu huyo.
Baby.
Eh.
Bana mimi nimekumisi. Kwani ulikuwa wapi?
Nimekuletea bonge la zawadi.
Aembu bana, achana kwanza neno zawadi lako.
Eh. Eh.
Subiri ngombe hizo kimisi. Baby, mimi nimemisi harufu ya kwapa yako. Baby unanukia. Ah, mpaka nisikushiba ise mwanangu ameridhika.
Kwa hiyo baby mimi nanukia vizuri eh.
Ah, baby unanukia vizuri ila baby bado kitu kimoja tu.
Mm.
Ukinipa hicho, yaani warai tena naridhika.
Eh.
Ah, hata sio kitu kingine.
Kitu gani hicho baby niambie?
Ah, baby, nisikilize basi.
Eh.
Mimi harufu yako ya boxer baby. Kidogo baby.
Sasa baby msubiri kwanza. Huyo mtoto unataka yeye anuse harufu yangu ya kwapa, anuse harufu yangu ya boksa.
Baby si mimi.
Huyo mtoto si atakopa anatembeza chupi kule Kariakoo. Eh, mtoka hapa bwana. Ah.
Sasa baby naona mtambiaje hivyo mtoto?
Sitaki. Mtoto takatakaje anuse harufu ya boksa? Eh? Au unataka unuse?
Ah, bana nipishe basi huko.
Toka huko.
Ah.
Unataka use nani huyo?
Uniache. Bwana mwingine bwana, sijui ipoje.